Mpenzi msikilizaji, leo nakuja na kitu cha tofauti kidogo, lakini yote hii ni kwa ajili tu ya kufundishana, mpenzi msikilizaji, ili tuendelee kujuzana vitu vingi ambavyo wengine tunakuwa hatufahamu. Leo nitakuelezea madhara ya mwanamke ambaye hahitaji kukutambulisha kwa marafiki zake au hahitaji kukutambulisha kwa ndugu zake au hahitaji watu wajue kama yuko na wewe kimahusiano au kama mume wako. Nitakueleza madhara yake ni jinsi gani mwanamke huyo baadaye madhara yake yanapokuja kujitokeza. Lakini mpenzi msikilizaji, kabla sijatoa funzo hili kukuelezea jinsi gani ya mwanamke huyo ambaye hataki watu wajue kwamba uko naye, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli yetu, mpenzi msikilizaji, ili pindi tunapotoa vitu vyetu bado vipya, basi wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuvipata, mpenzi msikilizaji, na utavipata vikiwa bado vya moto kabisa, mpenzi msikilizaji, na pia hautajutia bando lako. Hakika utakuwa ni wa kufurahia jambo lako kila siku utapokuwa unatusikiliza, utakuwa ni wa kufurahia bando lako, mpenzi msikilizaji. Tunaendelea na stori yetu ya kumfahamu madhara ya mwanamke ambaye hahitaji kukutambulisha kwa marafiki zake au kwa ndugu zake au kwa watu. Mpenzi msikilizaji, ogopa sana mwanamke ambaye hataki kukutambulisha kwa marafiki zake. Jua kabisa kwamba mwanamke wa design hiyo kuna jambo kubwa ambalo analificha, mpenzi msikilizaji. Aidha, hatodumu na wewe katika mahusiano. Pili, hata kama alikuwa ni mume wako, hautaki akujue, watu wafahamu kwamba uko naye, basi tambua kwamba kuna jambo ambalo unalificha. Aidha, kuna tukio ambalo unapanga kulifanya juu ya huyo mwanaume, au hutaki kujulikana kwa sababu una jambo lako ambalo umelipanga, labda una mwanaume mwingine tofauti na yeye, au unaficha kwa sababu hutaki watu wafahamu mahusiano yako, kwamba kuna vitu ambavyo unavificha. Mpenzi msikilizaji, kuwa makini sana na mwanamke wa design hiyo, kwa sababu mwanamke anayekupenda kwa dhati haogopi chochote wala hawazi chochote wala hafikirii jambo lolote lile baya kwa ajili yako, na atakutambulisha kwa kila mtu akufahamu na kila rafiki akufahamu, kwa sababu anajiamini wewe ni wa kwanza na wewe ndo wa mwisho kwake, na anaamini hakuna yoyote atakayeweza kutenganisha pendo lako kwake. Hivyo haufii chochote na atakutambulisha kwa kila mmoja. Lakini mwanamke ambaye anaogopa kukutambulisha kwa marafiki zake, tambua kwamba huwa mara nyingi anaogopa aidha kuchekwa au hakupendi kutoka moyoni. Asante mpenzi msikilizaji.